Asante kwa kuuliza hiyo. Mizimu kama mizimu. Mizimu ni watu yani ni viumbe vya Mungu ambaye havikuwahi hata siku moja kushiriki vyakula vya aina yoyote vya hapa chini ya jua. Unaona? Kama vile milimani, tuseme mizimu ya maji, ya kwenye mito, baharini, milimani, kama hivyo.
Okay. Bana waligani hapo lipo hapa ni Mamba TV online na mimi wananiita Pera Nitro. Ukiona quality nzuri kale ujue nyuma kamera iko na mwanangu Big Dose Bob Johnson. Na leo bana kwenye bonge la update nimekusogezea kitu kipya hapa. Bana tuko na Mama Seti tunalonga naye mastori ila mastori mapya. Ili uweze kuwa Mnyamwezi fanya kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kupata update zetu kila kunapokucha na muda wote ule. Bana mimi nisiwe mwenye maneno mengi. Naanza kama hivi, shikamo mama.
Marhaba.
Za saizi unaendeleaje mama?
Salama. Tuko poa.
Naona umepoa sana mamangu.
Tena sana tu.
Shida nini?
Nimeridhika na maisha yangu tu.
Umepoa sana tena sana lakini umeridhika na maisha yako.
Ndio.
Hivi tukianza asubuhi mpaka muda huu chakula gani ambacho umeshatumia?
Tumesha kunywa chai na mikate. Ndio.
Chai na mikate.
Ndio.
Na kwenye maisha yako kabisa we kama mtu mzima au we kama mwanadamu, chakula gani ambacho waga unakipendelea sana bila hicho unahisi kama vile namna gani vipi yani?
Ugali.
Ugali. Kwa nini ugali?
Ugali ndo yani ugali ndo napendelea zaidi sana. Ndio.
Hivi kuna umuhimu gani kati ya Mungu na mababu au mababu na Mungu ni nini? Labda wewe unaweza ukatufasiria hapo.
Mungu. Mungu ndo yule anayeitwa Mungu ambaye aliyeumba mbingu na dunia. Huyu hapingwi na mtu yoyote, wala hafananishwi na mtu yoyote, wala kutenganishwa na mtu yoyote.
Na mababu pia.
Mababu ni kama yule babu yako aliishi ulimwenguni, akatumia vyakula vyote vya ulimwenguni, na Mungu akamchukua akafariki, yule ndo anaitwa babu, ambaye aliyekuzalia baba yako, aliyekuzalia mama yako, yule ndo babu.
Na kuna tetesi ambazo zipo mtaani ya kwamba yeyote anayetumia masuala ya kimababu mababu anakuwa ni mtu wa shetani. Hii inakaaje labda?
Hiyo sio kweli, ni uongo.
Maana kwamba wewe kwa sasa hivi unaweza ukawa unaingia dini gani labda ambayo unaabudu?
Mimi ni Mizilma.
Okay, Mizilma ni kanisa la Kiislamu au vipi?
Ni Kiislamu.
Na labda naweza nikataka kujua hivi mababu ilikuwa vipi mpaka mababu wawepo labda?
Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu, ndo anajua hiyo siri. Mwanadamu hawezi akaifafanua.
Maana kwamba wewe unawatumia lakini hujui siri ya mababu kuwepo huko ulimwenguni.
Siri ya mababu kuwepo ulimwenguni ni kwa sababu ya kuja kutusaidia matatizo mbalimbali ya kimila na desturi, ndiyo ya asili.
Okay. Na kuna vijumba fulani ambavyo waga wanajenga, sijui vile vijumba, yani vijumba fulani vimekaa kwenye style fulani waga sivielewi vile vijumba labda waga vina maana gani?
Vile vijumba ndio vinakuwa vijumba vile vya wazee wetu, kwanza mizimu, kwanza na wale mababu zetu. Haya mamizimu kuna utofauti wa kuijenga. Na haya mababu zetu wana utofauti wa wenyewe na wa kujenga. Unaweza kaona nyumba ni moja lakini milango inakuwa tofauti. Ndio.
Na labda tunaweza tukataka kujua utofauti wa nyumba za mababu na nyumba za mizimu.
Nyumba za mababu ni nyumba ambazo zinajengwa misongi ya milango miwili, ujombani na ubabani. Na mizimu ya kila kabila ninajengwa na mlango mmoja tu, ni msongi ila unawekwa mlango mmoja tu. Ndio.
Na labda kuna kitu ambacho labda sijakielewa. Ulisema mizimu pia na mababu. Hivi mizimu ndo watu ambao wakoje na mababu ndo watu ambao wakoje?
Aha, asante kwa kuuliza hiyo. Mizimu kama mizimu. Mizimu ni watu yani ni viumbe vya Mungu ambaye havikuwahi hata siku moja kushiriki vyakula vya aina yoyote vya hapa chini ya jua. Unaona? Kama vile milimani, tuseme Mizimu ya maji, ya kwenye mito, baharini, milimani, kama hivyo.
Okay. Na mababu nao je?
Mababu ni wale ambao walizaliwa, wakaishi ulimwenguni, wakafanya mambo ya ulimwengu, wakafariki, afu baadaye wanakuja wanatupanda kwenye vichwa.
Okay. Na watu wanasema ya kwamba kuna relation au naweza nikatumia kuna muunganiko kati ya Freemason na mababu. Labda wewe unaweza ukatutofautishia hapo.
Mababu na Freemason, yani hiyo Freemason kwanza ihusiane na mababu hata siku moja, hata kusogeleana haiwezekani, sio? Na hiyo Freemason hiyo kwangu mimi siifahamu hata kuijua kama inakuwaje, tofauti na mababu.
Yaani unachojua wewe ni mababu, lakini Freemason, masuala ya Freemason a.
Masuala ya Freemason siifahamu kabisa, yani siifahamu kabisa. Tofauti ninayofahamu 100% ni mababu. Ndio.
Hivi mtu ambaye anawatumikia mababu, kwa mtu ambaye anamtumikia Mungu tunamuita mcha Mungu, na kwa mtu ambaye anamtumikia mababu tunaweza tukamuita nani?
Unajua kila watu wana imani yao na kila watu wana aina yao gisi ya kuita. Unaona? Hapo naweza nikasema kwamba kama sisi tunaweza tukaitwa watu wa Mungu kupitia mababu zetu. Ndiyo.
Mnaweza mkaitwa watu wa Mungu kupitia mababu zenu.
Yani Mwenyezi Mungu kupitia njia za mababu zetu.
Okay, hapo ndo nimeelewa.
Ndiyo.
Na kuna wale vijana ambao wanapenda sana njia za mipenyo, kwa mfano vile kama njia za kutoa kafara afu ndo apate mali. Akija hapa wewe unamfanyeje mtu kama huyo?
Hiyo njia kwanza sijawahi kuijua na sijawahi kuisikia na sijui kama inakuaga katika ulimwengu. Wakija watu kama hao nawaambia kwamba sijawaiaga kuisikia ama kuifanya ama kuiona.
Kwa hiyo maana kwamba njia ya Freemason au njia ya mtu anayetaka kumiliki mali kwa damu ya mtu au kwa damu ya kafara, hiyo njia haipogo kabisa kwa upande wako unavyosema.
Kwa upande wangu sijui kama ipo, mimi sijui. Najua kile ninachokijua ni njia ya mababu tu. Ndio ninajua kwamba mababu wapo ulimwenguni, mababu kizazi nenda, kizazi rudi.
Okay.
Hiyo ndo ninaifahamu tu.
Na labda watu wanatetesia kwa wana kitu ambacho wanakizungumzia huko mtaani ya kwamba Mama Seti ni mtu ambaye amejitenga na watu. Yani anaishi peke yake kule, tunaweza tukasema ni kama vile unaishi kwenye village yako kama wewe, yani wewe mwenyewe na familia yako. Ila labda unaweza ukatuambiaje labda?
Ndiyo, kama kazi hii ambayo nilionayo ya asili. Hii kazi ya asili nilionayo, mganga kama mganga hatakiwi kukaa katikati ya nini? Ya mji. Hapana. Mganga huwa anakaa sehemu tofauti, yani anakaa sehemu za kujitenga kwa kuwa kufatana na ile kazi kuna mambo mengi ambaye inakuwa kwenye hiyo kazi na kuna watu ambaye hawatakiwi kuonekana kwa wengine watu. Ama kuna mambo mengi tu ambaye inamsababisha mganga kukaa pembeni. Ndio.
Hivi je, mtu anayetumika kazi ya mababu anaweza akatumika pia maombini?
Anayetumika kazi ya mababu, ikiwa kama kwa mfano kama mimi nikisema kwamba niache njia ya asili nifungue maombi, niache njia za asili niende kufungua maombi.
Yeah.
Mbona hata hivyo sasa hivi maombi yenyewe wanatibu na mitishamba. Watu wa maombi wote ulimwengu mzima wanatibu na mitishamba. Tusidanganyane, wanatibu na mitishamba. Ndiyo.
Na labda watu wanasema Mama Seti, Seti, labda tumzungumzie Seti. Hivi Seti ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa pili.
Na kwa nini umempanga jina Seti, Seti? Na Seti ikiwe na maana gani?
Kwa kweli jina lake yeye anaitwagwa Mtenda Mema Kaliwa Kabiona.
Okay.
Yaani Mtenda Mema Kaliwa Kabiona. Hilo ndo jina lake. Sasa kuna mzee fulani Kongo alitokea kumpenda sana. Yaani kwa mambo yake aliyokuwa anayafanya. Akasema huyu mtoto mbona anafanana na mimi? Kuanzia leo huyu mtoto anatakiwa aitwe Seti majina yangu. Basi na hiyo jina ikashika.
Sio kusema alipozaliwa ndo tukampanga sisi, hapana, alipangwa na mwingine mtu tofauti.
Hivi na jina lako tofauti na Mama Seti waga unaitwa nani?
Majina huwa tutaja kutaja kwamba mimi naitwa fulani. Naitwa Mama Seti tu ndo najulikana kwa jina la Mama Seti. Ndiyo.
Kwa nini sasa usitake kutuambia jina lako la kiundani, na kwa nini waga ampendelei sana jina zenu kujulikana?
Ulimwengu una mambo mengi sana na hii kazi yetu ya uganga. Sio vizuri kujulikana, sio vizuri kujulikana jina.
Okay. Na labda nimalizie kama hivi.
Ndiyo.
Hivi kwenye kazi yako, ukiwa kwenye kazi, kitu gani ambacho hutakiwi kukikosa kabisa?
Kwenye kazi yangu kitu ambacho sitaki kabisa kukikosa kwenye ofisi yangu ni Pemba.
Pemba. Si tunajua kwamba Pemba ni wajawazito ndo waga wanakula. Sasa hiyo ina uhusiano gani Pemba na wewe?
Pemba, yani Pemba na mababu zetu. Yani Pemba na asili ambayo tuko nayo hapa. Haiwezekani kukosa Pemba, kukosa na Katundula. Yani Katundula na Pemba, hivyo vitu kwa mganga vitakiwi kukosa. Ndiyo, amisi acha hivyo.
Okay. Na kuna kitu ambacho labda ninataka kujua. Unazungumzia sana asili, na kwa sasa hivi tukiona mambo ya mtandao yamechukua nafasi kubwa sana kuliko asili. Labda unaweza ukataka kutuambia, labda kutoa ushauri kwa vijana kuhusiana na asili labda.
Asili ni ile asili ya mababu zetu wale wa kizamani, ambaye mtu akipatwa na tatizo kama zamani walivyokuwa wanafanya wazee wetu, wanachukua, wanatoka hapo ikiwa kama vifo viko vingi, wanaenda milimani na mavyakula vile vya asili, wanaenda kule, wanaenda kuomba wazee wetu kule milimani na kila kitu, unakuta vile vifo, yale magonjwa, yale matatizo, walikuwa wavui wanakuwa wanavua. Unaona? Ndo asili.
Na ukimechi ukija kuangalia kweli vifo vimezidi sana. Hata pia baharini huko watu wanasema kwamba samaki au mboga hazipatikani, ni kwa sababu asili imepotea au ni kwa sababu gani?
Kwa kweli kwa baharini tunaweza tukasema ukweli ni kwa sababu asili imepotea. Sababu kipindi kile cha zamani wale ambao walikuwa wanatambikia wapo kwa sasa hivi wameshafariki, na kama walishafariki, yani ndo maana unakuta ziwa zinakuwa na ukame. Ni kwa sababu ya nini? Ya kukosa mambo ya mila na desturi ya asili ya matambiko. Ndiyo.
Okay, na labda unaweza ukawa na neno la mwisho la kuwashauri watu.
Mimi neno la mwisho la kuwashauri watu, kuomba haikatazwi, kusali hakukatazwi, kuingia kanisani hakukatazwi. Unaona, ila watu wasisaulike mila na desturi ya asili ya kwao.
Okay. Na huo ndo ujumbe kutoka kwake Mama Seti, na mimi ni Tagi Bera Nitro on B Mamba TV. Behind the camera iko na mwanangu wa ukweli Big Toes Bob Johnson. Na kama ni mara yako kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kupata update zetu kila kunapokucha. Ebana, mimi nikwambie bye.